Haleluya! Tumaini langu ni Yesu aliyenishindia yote. Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu, nitamuimbia aliyenishindia yote. Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu, nitamuimbia aliyenishindia yote. Bila Yesu mimi sina raha, kwa kuwa yeye kimbilio langu, aniongoza maisha yangu ili nifike kwake mbinguni. Bila Yesu mimi sina raha, kwa kuwa yeye ni kimbilio langu, aniongoza maisha yangu ili nifike kwake mbinguni.
Basi mshike jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu.
Wewe ni wa thamani sana.
Mgeukie tena mwingine, mwambie wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kisha mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi imempendeza Mungu tena siku ya leo ya Jumapili hii niweze kufika mahali hapa na kuweza kutumika katika madhabahu hii. Amina. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefurahi sana kuweza kufika mahali hapa katika madhabahu ambayo Mungu anayoitumia ili kuweza kuwapatia watu wake mahitaji mahali hapa. Amina.
Amen.
Basi wewe usiwe mnyonge. Hebu mwambie mwenzako usiwe mnyonge.
Usiwe mnyonge.
Rudia tena, usiwe mnyonge.
Usiwe mnyonge.
Hakika mahali hapa ndipo penye majibu yako. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi twende moja kwa moja katika somo la Jumapili ya leo ya tarehe kumi na ngapi? Kumi na ngapi?
18.
18. Yule ambaye hana peni, ninayo peni hapa. Huwezi kwenda shambani mikono mitupu, hapana. Tunatarajia uweze kuwa mwalimu, baadaye mchungaji, askofu na kadhalika. Sasa pasipo kuandaliwa huwezi kuwa hivyo ambavyo unavyotarajia. Amina. Kwa ni lazima kila mmoja mmoja anapofika mahali hapa uwe na nini na nini?
Peni na daftari.
Peni, Biblia pamoja na daftari.
Daftari.
Mwanafunzi mzuri ni yule anayefuatilia na kuandika vitu hivyo. Pasipo vitu hivyo huwezi kufika pale ambako Mungu alipokusudia. Amina. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi hao ndio wametufanya mpaka sisi tuweze kuipata hiyo Injili. Haleluya. Andika baraka ya kulazimisha. Somo letu la leo la Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa 12 linasema baraka ya kulazimisha. Baraka ya kufanya nini?
Kulazimisha.
Baraka ya kufanya nini? Ndiyo, baraka ya kulazimisha. Ninafundisha nini maana ya baraka. Unapolisikia hili neno baraka, wewe au mimi au hata na yule ambaye anayesikia sauti hii kupitia mitandao ya kijamii, unaelewa nini maana ya baraka? Nani anaweza kutuambia nini maana ya baraka? Kwa sababu somo linasema baraka ya kulazimisha. Ninafundisha. Karibu. Nini maana ya baraka?
Wewe hivyo unavyoelewa hivyo hivyo, niambie. Ndio. Karibu.
Nitajaribu. Kwa hiyo ninavyoelewa baraka ni kama kubarikiwa na Mungu, kama zawadi unayopewa na Mungu.
Baraka, mtumishi mmoja anasema ni kama zawadi unayopewa na Mungu. Mwingine, tuko darasani tunafundishana ili tutoke huko katika kuibiwa ufahamu wetu. Ndio. Nimpe nafasi dada hapo, karibu.
Baraka ni kitu ambacho anapewa mtu kutoka kwa mtu mwingine au Mungu kumtumia mtu kumpa.
Amina. Anasema ni kitu anachopewa mtu kutoka kwa mtu mwingine au Mungu kumtumia huyo mtu aweze kumpatia. Haleluya. Haleluya. Wa mwisho, karibu. Kulazimisha mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasema nini? Baraka ya kulazimisha. Tukaona nini maana ya baraka? Baraka ni matokeo. Baraka ni matokeo ya mafanikio ayapatayo mtu baada ya kufanya jambo fulani kwa Mungu. Baraka ni matokeo ya mafanikio ayapatayo mtu baada ya kufanya jambo fulani kwa Mungu. Jambo hilo linaweza likawa la kuahidi au la kutokuahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka ni matokeo ayapatayo mtu baada ya kufanya jambo fulani. Baada ya kufanya nini? Jambo fulani. Hapa tunazungumzia juu ya baraka. Ni matokeo ayapatayo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, mafanikio hayo tunapozungumzia juu ya baraka ya kulazimisha, mafanikio hayo yanakuwa hayastahili mtu huyo kuyapata. Tunapozungumzia baraka ya kulazimisha, mafanikio hayo anayoyapata mtu yanakuwa hayastahili yeye kuyapata, ila kutokana na kulazimisha kwake anajikuta anayapata mafanikio hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii baraka ya kulazimisha hastahili huyo mtu kuyapata hayo mafanikio, lakini kwa sababu ya kulazimisha kwake, lakini kwa sababu ya kufosi kwake, lakini kwa sababu ya kuhangaika kwake, anakuta anayapata mafanikio hayo. Lakini ukiangalia hakustahili kuyapata. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo yanaitwa nini? Baraka ya kulazimisha. Nani niliyomwacha? Sitaki nimwache mtu hapa, ili ufahamu wetu ambao shetani aliuchukua kama somo la asubuhi, tutoke huko, tuchomoke huko, tuondoke huko. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ya kulazimisha. Baraka ya kulazimisha ni baraka azipatazo mtu ambaye hastahili kuzipata baraka hizo, ila kwa kulazimisha hujikuta akizipata baraka hizo au mafanikio hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana? Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka somo hili nitakapomaliza utaelewa ni kitu gani ninachokizungumza. Mpaka tutakapohitimisha utanielewa ninachozungumzia ni nini. Hebu twende tukaone mtu ambaye hakustahili kupata baraka hizo, lakini alizilazimisha na hatimaye akapata. Sijui tunaelewana?
Vipo vitu vingine Biblia inasema mambo mengine hayaji ila kwa kufanya nini? Sasa hivyo vitu lazima uvilazimishe, lazima uvitafute, lazima ung'ang'ane, lazima uombe, lazima upoteze muda ili uweze kupata hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 27. Twende tukamwone mtu mmoja aliyepata baraka ya kulazimisha, lakini huyo mtu hakustahili baraka hizo, hakustahili, hakuwa na sifa hiyo, lakini alilazimisha na hatimaye aliweza kupata hiyo baraka. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 38.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee,
Ikawa Isaka alipokuwa mzee
na macho yake yamepofuka,
na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia
Naye akamwitikia, mimi hapa.
akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako,
Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo,
podo lako na ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo,
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo,
ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki
ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
kabla sijafa.
Tulia hapo. Hapa tunamuona Isaka. Isaka alipokuwa mzee alimpenda sana mwanaye nani? Alimpenda sana mwanaye nani? Alimpenda Esau kuliko nani? Kuliko Yakobo. Sasa ambaye alistahili, anakuja kutoka kwenye mawindo, anakuta baraka yake imeshachukuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawepo hapa miaka nenda rudi, ukashindwa kuvuna baraka, lakini wakaja watu wageni wakapata ile baraka ambayo wewe ulistahili kuipata. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tuko pamoja, sijui tunaelewana. Wale watu ambao wanastahili hiyo baraka wanapobweteka, wanapojisahau, ufahamu wao unapotekwa, wakija wageni wanaziteka hizo baraka. Utashangaa miaka nenda rudi, uko hapa hapa unapiga mark time, lakini wageni wakija, Mungu anawainua. Kwa nini? Wewe hukutaka kulazimisha hizo baraka. Umekaa kwa desturi na mazoea, umekaa kwa sababu fulani atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu, Biblia inasema Mungu ana upendeleo, si ndio? Hapana, Mungu yeye hana upendeleo. Kwa hiyo unaweza ukakaa miaka nenda rudi, wenzako wanakuja, Mungu anawabariki. Kwa sababu gani? Wameteka, wamelazimisha, wanalazimisha hizo baraka. Wewe umekaa kwenye kiti kama vile umewekwa gundi, na maanisha upo tu, hujajitambua kama mchungaji alivyofundisha asubuhi. Lakini siku ya leo Bwana Yesu afungue fahamu zetu. Ninarudia tena, nasema siku ya leo baada ya somo hili Mungu afungue ufahamu wetu. Haleluya. Tunaona Yakobo hakustahili kupokea baraka hizo. Baraka hizo zilikuwa za nani? Tulishaongea. Za nani? Za Esau. Lakini Yakobo alizilazimisha baraka hizo, na baraka hizo hakuzipata au alizipata? Hivi kwenye Biblia imemwandika Esau? Imemwandika nani? Yakobo. Kwa nini isimwandike Esau? Ikamwandika Yakobo. Kwa nini?
Kitabu cha Yakobo, sijui Yakobo ngapi, sijui nani ngapi. Kwa nini siandike Esau 12:6 ikamwandika Yakobo? Kwa sababu Yakobo alipata baraka ya kulazimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Alipata nini? Baraka ya kulazimisha. Tuko pamoja? Somo linasemaje? Baraka ya kulazimisha. Kitabu cha Mwanzo yoyo sura ile ya 25. Mwanzo sura ile ya 25 ule mstari wa 29 mpaka 34. Neno la Mungu linasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Yaani Yakobo huyu anataka achukue mibaraka yote. Ndiyo yale niliyoyasema kwamba unawezekana wewe kweli kanisa limeanza hapa na wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa, ukawa ni mzaliwa wa kwanza. Baraka ile ya uzaliwa wa kwanza ulitakiwa uipate. Bwana Yesu apewe sifa. Ile baraka ya uzaliwa wa kwanza ilitakiwa wewe uipate, lakini ukaikosa. Kwa nini? Twende tukaone. Ukaikosa. 30 inasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo alimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Kumbuka kule kashachukua, huku nako anataka mnyang'anye na ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Hizi zote ni baraka ya kulazimisha. Huyu Yakobo alitambua, Yakobo alielewa kwamba aha, kumbe hapa sitakiwi kuzembea, natakiwa nichukue baraka zote. Akasema huyu ana mbaraka ule wa uzaliwa wa kwanza, ngoja naye pia nimnyang'anye, ngoja pia nilazimishe. Esau akatoka huko amechoka, njaa inamuuma. Yakobo katika nafasi ile ile akaitumia. Alimwambiaje? Niuzie uzaliwa wako wa kwanza, niuzie hiyo haki yako, niuzie hiyo baraka yako. Sasa sisi au wewe ambaye kanisa linaanzishwa hapa, ulikuwepo, upo, unauza uzaliwa wako wa kwanza kwa wageni. Ni kwa nini? Aha. Sasa basi niwape siri hiyo, msikubali kuuza uzaliwa wenu wa kwanza. Sijui tunaelewana? Hata na wewe ambaye upo sasa hivi, kumbuka wewe bado ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yatakuja maelfu na maelfu na maelfu mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na sisi nao ni wazaliwa wa kwanza. Kwa makadirio tumeshafika 200 hapa. Bado, si ndio? Lakini tunakaribia huko. Kwa hiyo bado sisi ni wazaliwa wa kwanza mahali hapa. Kwa hiyo kwa nini Roho wa Mungu ameruhusu somo hili? Ili tusipitwe na baraka hizo. Tusije baadaye tukaanza kulalamika. Tusije baadaye tukaanza kuhuzunika kwa sababu tumeuza uzaliwa wetu wa kwanza kwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Huyu Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Ile 32 inasema, Esau akasemaje? Tazama, mimi ni karibu kufa, inanifaa nini haki hii ya uzazi? Hakutambua kama somo la asubuhi la mtumishi, aliibiwa nini ufahamu?
Sijui tunaelewana? Anasema inanifaa nini hii haki ya uzazi? Hivi ukiangalia katika familia nyingi, familia zile ambazo hazimjui Mungu na hata kama zinamjua Mungu, utaona mtoto wa kwanza huwa ana vita sana. Mshaona hicho kitu eh? Mshaona eh? Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kwanza amebeba baraka zote. Upande wa mama kachukua 50, upande wa baba kachukua 50. Kama ulikuwa ujui ndio ujue kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani anachofanya anamvuruga yule mtoto wa kwanza, kwa sababu yule mtoto wa kwanza ndio amebeba baraka za hawa wadogo zake. Akimvuruga na wadogo zake amewavuruga. Labda itokee katika hao wadogo zake awepo mtu mmoja ambaye Mungu aliyempa kibali cha kuokoka, atawabadilisha. Lakini kama hakuna, utaikuta hiyo familia yote imevurugika. Kwa sababu gani? Shetani amepiga yule mzaliwa wa kwanza. Umeona eh? Shetani anavyocheza na akili. Kama mchungaji, Mungu akubariki. Unajua niko pale nasikiliza sema mchungaji alikuwa na mimi au, lakini ni hivi. Unapoona kitu kinafundishwa mara mbili mbili, Yesu anatanguliza. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ujue kabisa somo hilo sio wewe kwa akili zako uliloliandika, ulilolifanya, bali ni Roho wa Mungu amefanya connection. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Mchungaji akasema lazima tucheze na vile visababisho anavyovitumia shetani. Kwa hiyo shetani yeye hawezi kumfata mtoto yule kule wa mwisho, anacheza na wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tuko pamoja. Hivyo basi huyo Esau hakutambua kama ile haki ya uzaliwa wa kwanza ina mafanikio, ina baraka katika maisha yake. Akasema, aha, inanifaa nini mimi uzazi? Ufahamu ulitekwa, hakuelewa. Nipe iko chakula. Sasa chakula jamani, ukila baadaye unaenda wapi? Ile haki si yule bado anakuwa nayo mpaka atakapokufa. Sasa hakuelewa, hakutambua. Akasema kwa chakula hiki chekundu yanifaa nini mimi? Kumbe mwenzake alikuwa na ufahamu wa juu, ufahamu wake haukuibiwa. Siku ya leo kwa jina la Yesu ufahamu wako usiibiwe. Nasema siku ya leo ufahamu wako usiibiwe. Esau akauza ule mubaraka wake wa uzaliwa wa kwanza. Yakobo akamwambia uniapie kwanza, naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana leo tunamsoma Esau kuliko Yakobo, si ndio? Aha, kumbe tuko pamoja. Ndiyo maana leo tunamsoma nani kuliko nani? Esau. Kwa sababu Yakobo alipata baraka ya kulazimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Somo linasemaje? Baraka ya kulazimisha. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza mwenye mbaraka wa uzaliwa wa kwanza, nilishazungumza. Lakini Yakobo alilazimisha mbaraka ule wa uzaliwa wa kwanza kwa Esau na akaupata. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanya nini? Akaupata. Je, sisi tuliokuwepo hapa baraka nyingine tunaweza kweli kulazimisha? Jiulize ndani ya moyo wako. Jiulize ndani ya nini? Ya moyo wako. Je, zipo baraka nyingine ambazo lazima tulazimishe ili tuweze kuzipata? Na utalazimishaje? Cha kwanza lazima ufunguliwe ufahamu wako. Na anayeufungua ni nani? Ni Mungu.
kupitia watumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Baraka za kulazimisha zinaweza pia kukugharimu wewe unayezitaka. Hebu mgeukie mwenzako mwambie hivi, baraka ya kulazimisha inaweza kukugharimu wewe unayezitaka. Haleluya. Sijui tunaelewana. Baraka za kulazimisha zinaweza pia kukugharimu wewe unayezitaka ili uweze kuzipata baraka hizo. Inaweza kukugharimu. Inaweza kukugharimu muda mwingine hata uhai, nusura. Lakini kwa sababu Mungu amekusudia usipate, utazipata tu na Mungu atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni baraka za kulazimisha. Sasa wengi, wanadamu wengi hawataki kugharimika. Wanadamu wengi hawataki kugharimika. Huwezi kupata baraka hizo, utakuwa unapiga back time. Utaona watu wanainuliwa, lakini wewe uko pale pale. Utasema, oh, mchungaji hana upako. Sijui mchungaji. Hapana. Vipo vitu vingine wewe mwenyewe lazima ugharimike ili uweze kuzipata hizo, ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni tambalale. Tambalale kwa Yesu hakuna milima. Ni kweli eh? Sio kweli, asikudanganye mtu. Kwa Yesu sio tambalale kama hivyo unavyofikiria. Kwa Yesu sio tambalale kama hivyo unavyofikiria. Lazima mambo mengine ukutane na mlima, lakini ulazimishe ili uweze kupanda, ili uweze kuvuka, ili uweze kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Baraka za kulazimisha huwezi kuzipata kirahisi rahisi tu kama unavyofikiria au unavyowaza au ulivyozoea, haiwezekani. Baraka ya kulazimisha huwezi kuipata kama ulivyofikiria, unavyofikiria wewe kwamba nikifika tu pale kwa mchungaji aniwekee mikono nitabarikiwa. Sio hivyo. Sio hivyo. Lazima ugharamike. Lazima ufanye nini? Ugharamike. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 32 kuanzia ule mstari wa 22 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Nimekuanzia hapo ili uweze kupata maana halisi nini tunachokizungumza. Akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Hapa Yakobo akatoka sehemu moja, akatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, akajitenga mbali, akawa anashindana na mtu mmoja, lakini baadaye alijua yule aliyekuwa anashindana naye ni nani. Kumbuka Yakobo bado anatafuta baraka tu, anaendelea kulazimisha baraka. Ingekuwa mwingine si angebweteka tu, si ndio? Ingekuwa mwingine si angesema ameridhika kwamba nilipata kule kwa Esau, nikapata uzaliwa wa kwanza, nikapata hivi na hivi, lakini bado analazimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize, je, wewe unalazimisha? Ndani ya nafsi yako wewe wajua, ndani ya moyo wako wewe watambua. Hapa Yakobo anashindana na mtu ambaye baadaye alitambua alikuwa anashindana na nani. Biblia inasema wanashindana toka usiku mpaka kuna kucha. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipofanya nini? Sikuachi. Huyu Yakobo anasema anashindana na mtu, lakini yule mtu hakumjua ni nani. Alikuja kutambua baadaye kwamba alikuwa anashindana na nani. Akasema, sikuachi usiponibariki, hata sikuachi. Wakawa na sijui alipigana, sijui alikuwa anafanyaje, hata mimi na wewe hatujui, si ndio? Lakini Yakobo alitaka aipate ile baraka ya kulazimisha. Katenguliwa mguu, lakini yuko hivi, haelewi, anataka baraka. Hebu sema, je, mimi ndio nipo hivyo?
Je, mimi ndio nipo hivyo?
Wewe ndio upo hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo hakuelewa, akasema usiponibariki sikuachi ng'o, hata kama umenitegua mguu sikuachi. Alikuwa anatafuta nini? Baraka ya kufanya nini? Ya kulazimisha. Sikuachi hata iweje, sikuachi usipofanya nini? Usiponibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Akamuuliza, jina lako ni nani? Sasa huyo aliyekuwa anashindana naye ikasema, isiwe kero, hebu ngoja nifanye kile anachokitaka. Akamuuliza, jina lako ni nani? Kwani si kwamba alikuwa mjui alikuwa anaitwa nani, alikuwa anajua sana. Lakini vipo vitu vingine unatakiwa wewe mwenyewe uvinene, vipo vitu vingine unatakiwa wewe mwenyewe uviseme. Jina lako ni nani? Akajibu nini? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo. Maana yake alishajua huyu kwamba kwenye jina inawezekana kule alipata baraka ya uzaliwa wa kwanza, akapata baraka ya baba yake, lakini kwenye jina kuna tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye jina alilopewa kuna tatizo. Kwa hiyo huyu sasa anatambua lile tatizo kwamba huyu pamoja na mibaraka yote hiyo, lakini jina lake ni shida. Je, pasipo Yakobo kung'ang'ania angebadilishiwa jina? Angepewa baraka katika jina? Hapana. Lakini aling'ang'ania, simuachi ng'o mpaka nikipate. Je, wewe katika hilo hitaji lako uling'ang'aniza kweli kumlilia Mungu mpaka ukipate? Siku ya leo Mungu afungue fahamu zetu. Amina.